GizaNdaniYaMsitu Season 2 sehemu ya 10. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Captain Musa alikuwa amemshikia bastola kichwani msichana Radhia na alikuwa anataka kuwashusha silaha ili yeye aweze kuondoka. Alikuwa anataka kuenda wapi na kwa nini? Nini kilichoendelea? Tunaendelea katika sehemu ya 10, GizaNdaniYaMsitu. Musa, please, naomba utulie na utulize hasira zako. Radhia aliendelea kujitetea huku akiwa bado yuko mikononi mwa Kapteni Musa. Nyamaza na hupaswi kuongea chochote. Kapteni Musa alifoka huku akiwa na hema kwa hasira. Naomba mumpishe na muache afanye anachokitaka. Mzee Adhimu alizungumza akiwa anasogea mbele ya Kapteni Musa. Wale walinzi wote wakampisha bosi wao na wakamwachia uwazi Kapteni Musa ili afanye anachotaka kukifanya. Simama hapo hapo na usijaribu kusogea hata hatua moja yoyote. Kapteni Musa alizungumza akiwa anamnyoshea bastola yule mzee Adhimu. Musa, mzee Adhimu aliita huku akiwa anajaribu kupiga hatua moja mbele. Kapteni Musa hakufanya masiala, pale pale akafyatua risasi iliyokwenda kutua ardhini karibu kabisa na mguu wa mzee Adhimu na kumfanya mzee wa watu arudi nyuma na kubaki akimtazama Kapteni Musa aliyemteka binti yake. Okay, sawa. Nenda unapotaka kwenda. Ile mzee Adhimu anamalizia kuongea hayo maneno, mara ghafla Joshua na Sauda na wao wakachomoka na kwenda kusimama pamoja na Kapteni Musa. Kwanza kila mmoja akashtuka na kujua kwa nini kile kitu kimetokea mara pale. Tutakuwa pamoja na wewe Kapteni, Joshua aliongea akiwa amesimama pembeni ya Kapteni Musa. Msijali. Kapteni Musa aliongea huku akianza kurudi nyuma taratibu kutafuta pa kutokea. Sauda, chukua gari. Kapteni Musa alimwamrisha Sauda, na Sauda bila ubishi akawahi gari ndogo na kuizungusha hadi mbele ya Kapteni Musa na kufunga breki. Ingia ndani ya gari. Kapteni Musa aliongea akiwa anamsukumia Radhia ndani ya gari na kisha na yeye na Joshua wao wakaingia. Gari ikachapwa gia na watu wakapotea ndani ya ile jumba huku akimwacha mzee Adhimu hana cha kuongea. Pumbavu nyie, mwache waondoke vipi? Mzee Adhimu aliongea akiwa anapiga miguu yake chini na usoni akiwa na jazba kweli kweli. Tuwafukuzie? Emmanuel alimuuliza mzee Adhimu. No, wacheni kwanza ndio wanachotaka kukifanya. Mzee Adhimu aliongea akiwa anamtazama Emmanuel usoni. Hakuna kumwacha mzima hata yeye. Afisa mmoja wa jeshi aliongea akiwa anafoka huku akiyatoa macho yake kwa hasira. Lakini mkuu, sihitaji maongezi mengi hapa. Namtaka Musa na namtaka Ugwadu kwa maana hawawezi kwenda kinyume na maagizo yangu. Alipomaliza kusema hivyo akakaa chini na kuwatazama vijana wake. Mnasubiri nini sasa? Aliwauliza huku akiwa anawatazama usoni. Tunasubiri amri yako mkuu. Mmoja wa wale vijana wake aliongea kwa unyenyekevu. Amri gani? Si nilishaeleza kwamba namtaka Musa Abdul Kigonga hapa sambamba na Ugwadu? Ina maana mkunielewa? Alirudia tena kwa hasira huku akipiga meza. Wale jamaa walitoa saruti kubwa kisha wakaondoka mbele ya yule mkuu wao. Na kama mzee Kigonga atakuwa ameshaokolewa basi maisha yangu yatakuwa matatani sana. Yule afisa wa jeshi aliongea akiwa anaonekana moyoni na usoni ana hofu kubwa sana. Kwa nini niwe na hofu wakati niliamua kucheza huu mchezo? Nguvu, akili, silaha zitatumika ili kuficha hii aibu inayotaka kunikuta hapa. Alizidi kuwaza yake na kukaa kwenye kiti ambacho bado kilionekana ni cha moto makalioni mwake. Baada ya siku moja kupita, ilionekana gari waliokuwa nayo akina Kapteni Musa ikiingia ndani ya kambi ya jeshi. Gari ilifungwa breki mbele ya ofisi ya jeshi na milango ikafunguliwa na Kapteni Musa na timu yake ikashuka wakiwa wana sura za jazba. Cha kushangaza, hata mwanadada Radhia alishuka akiwa na silaha mkononi na akionekana kuwa pamoja na akina Kapteni Musa, licha ya kwamba kule kwa mzee Adhimu alichukuliwa kama mateka. Wanajeshi na wao wakaanza kuwazunguka, lakini wakawa wanashindwa cha kufanya kwa maana alikuwa ni mwanajeshi mwenzao. Tena wengi wao walikuwa pale walikuwa wamezidiwa cheo na Kapteni Musa. Wengine walikuwa wakishangaa sana kwa maana walikuwa wanajua fika kwamba Kapteni Musa, Joshua na Sauda walikufa kwenye ile ajali ya bomu katika ziwa Tanganyika. Sasa wakawa wanajiuliza, imekuwaje leo hii wakawa wazima na kurudi tena kambini? Wanaume wakaanza kutambaa na njia hadi kwenye ofisi ya mkuu wao wa kikosi na kusimama mbele yake huku Kapteni Musa akihema vibaya. Kabla hawajapiga hatua yoyote, pale pale mlango wa ile ofisi ukafunguliwa na mkuu wao akatoka. Wote wakaangusha saluti kama ilivyo kawaida wanajeshi ya kwamba nidhamu kwanza, halafu mambo mengine yanafuata baadaye. Baada ya kupiga saluti, Kapteni Musa alianza kupiga hatua kumfuata mkuu wake na silaha yake ikiwa begani, huku usoni akiwa amechafuka kwa hasira za kutekwa kwa mke wake.
Alipofika mbele ya mkuu wake akasimama na macho yakiwa usoni mwake na midomo ikitetemeka kuashiria hakuna amani kati yao. Namhitaji mke wangu, Kapteni Musa aliongea kwa sauti nzito iliyojawa na jazba. Mkuu wake kabla ya kumjibu akaanza kucheka kwa dharau, kisha akasimama vyema na kumwangalia Kapteni Musa usoni. Akatoa ishara wanajeshi wengine washushe silaha zao chini, na ndipo na wao waliposhusha kwa kutii amri ya mkuu wao kikosi. Baada ya wao kufanya hivyo, timu ya Kapteni Musa na yenyewe ikashusha silaha zake chini na kusogea hadi karibu na Kapteni Musa alipokuwa amesimama yule mkuu wa kikosi. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, hatimaye leo hii ameamua kuja mwenyewe. Sijaja hapa kwa sababu ya kuleta hadithi za wapi nilikopita. Nimekuja hapa kwa sababu ya kumhitaji mke wangu. Akiwa amekauka sura kwa hasira. Hauwezi ukampata mkeo kwa njia kama hiyo. Na kuomba utulie na uongee na mimi kwa njia iliyokuwa njema, ndipo utakapopata mkeo. Mkuu wa kikosi aliongea kwa kujiamini akijua ya kwamba amemshika pabaya Kapteni Musa. Kapteni Musa aliwageukia wenzake kisha wakatazamana na kupeana ishara wanazojua wao. Kwanza wakabaki kushangana wenyewe baada ya kusikia ile kauli ya mkuu wa kikosi. Kapteni Musa alimtazama mkuu wake kisha akabaki katulia akitafakari kwa kina lile suala aliloambiwa. Mara wakamwona mkuu wa kikosi akitabasamu na kuanza kumsogelea Kapteni Musa, kisha akampita na kwenda kusimama nyuma yake, na timu ya Kapteni Musa akawa anaiona mbele yake. Mkuu wa kikosi akaanza kupiga hatua kufuata mahala lilipoegeshwa magari. Nifuateni. Mkuu wa kikosi alitoa amri ili kusudi akina Kapteni Musa wamfuate aendako. Kapteni Musa aliwatazama wenzake kisha akawapa ishara ya kwenda na wote wakaanza kumfuata mkuu wa kikosi bila kujali wamezungukwa na askari wengi kiasi gani. Mnaweza kuingia ndani ya gari. Mkuu wa kikosi akawapa amri ya kuingia ndani ya gari, lakini wakina Kapteni Musa waligoma na kumtaka aanze kuingia kwanza yeye. Hakutaka kubishana nao, akaingia ndani ya gari na kuiwasha, kisha wakina Musa na wao wakaingia huku wakiwa makini na mkuu wao. Kapteni Musa akawa amekaa mbele, mkono wa kushoto wa mkuu na silaha yake ikiwa mkononi alielekezea kwa mkuu wao. Lakini jua anachokifanya ni kosa. Mkuu wao akaongea akiwa anageuza gari huku akitazama ile silaha ya Kapteni Musa kwa jicho la wiziwizi. Fanya unachotaka kukifanya. Hili halikuhusu, na kama ungekuwa unajua haya usingefanya uchafu uliofanya. Kapteni Musa aliamua sasa kumuonesha kwamba hajaja kimasiara. Ni kosa kubwa jeshini kumuoneshea mkuu wako anayekuzidi cheo silaha au hata mwanajeshi mwenzako. Lakini kwa Kapteni Musa yeye hakujali na ndio kwanza alimwekea ubavuni. Lakini alifanya hivyo kwa siri na alisubiria baada ya kuingia ndani ya gari ndipo alipofanya hivyo kwa sababu ya kuondoa ushahidi. Lakini kwa Kapteni Musa yeye hakujali, ndio kwanza akamwekea ubavuni. Lakini alifanya hivyo kwa siri na alisubiria baada ya kuingia ndani ya gari ndipo alipofanya hivyo kwa sababu ya kuondoa ushahidi. Ndege binafsi ilitoa kwenye uwanja wa Mzee Adhimu na walishuka wakina Emmanuel wakiwa na Mzee Abduli Kigonga sambamba na Ugwadu. Moja kwa moja walikutana na Mzee Adhimu akiwa anasubiria kwa hamu kubwa. Wow, my friend. Mzee Adhimu aliongea akiwa anaenda kusimama mbele ya Mzee Abduli huku akiwa anatabasamu. Lakini cha ajabu Mzee Abduli alisimama na ghafla uso wake ukabadilika na kuwa mtu mwenye hasira na kumtazama Mzee Adhimu. Wewe mbwa, kumbe bado unaishi? Kwa hasira Mzee Abduli alimuuliza Mzee Adhimu. Nilijua utauliza hilo swali. Nilijua utauliza hilo swali kabla hata kujibu salamu yangu. Mzee Adhimu aliongea akiwa na tabasamu. Wewe ni mtu mbaya sana na hufai kuwa miongoni mwa watu wanaoishi katika hii dunia. Mzee Abduli aliongea akiwa na uchungu akiashiria kwamba kuna kitu Mzee Adhimu alikifanya huko nyuma na kikamfanya Mzee Abduli amchukie. Mzee Adhimu alimsogelea Mzee Abduli na kumnongoneza maneno ambayo hakuna hata mmoja aliyesikia zaidi ya yeye mwenyewe na Mzee Abduli. Baada ya kumnongoneza, Mzee Abduli alijikuta akitulia licha uso wake kuonesha angaria na hasira. Kazi nzuri sana vijana wangu, Mzee Adhimu aliongea akiwa anagokea kina Emmanuel na wenzake. Taratibu walichukuana hadi kwenye magari na kuanza safari ya kuelekea kwenye nyumba ya Mzee Adhimu. Najua bado una hasira na mimi mzee mwenzangu, lakini ukija kutafuta ukweli mimi sina kosa. Mzee Adhimu aliongea kwa sauti ya kiustaarabu kwa anamtazama Mzee Abduli aliyekuwa anatazama nje huku gari ikiwa inaendelea na safari. Laiti ungelikuwa unajua moyoni mwangu nini ninachokifikiria au ni kiasi gani nilivyoteseka baada ya ile mission, usingeanza kujitetea kabisa. Mzee Abduli aliongea huku bado uso wake ukiwa unatazama kule nje. Nalifahamu hilo na ndio maana nilimtoa mwanao aje akuokoe, na ilikuwa sio kazi ya kufanya leo na kesho ikakamilika. Ilinichukua muda mrefu sana mpaka wewe leo hii uko hapa na mimi. Mzee Adhimu aliongea kujiamini.
Mzee Abduli hakujibu chochote zaidi ya kumgeukia mzee mwenzake na kumtazama kwa mshangao usoni. Baada ya kuona mwenzake anamshangaa bila kutia neno, Mzee Adhimu alisisitiza kwa kichwa kama kile alichokiongea ndicho kitu sahihi. Mwanangu? Ilimbidi Mzee Abduli aulize kwa mshangao. Ya, kijana wako. Kwani hukuacha kijana wako wa kiume? Inawezekana vipi? Mzee Abduli aliuliza kwa mshangao. Najua itakuwa kama jambo la kushangaza sana kwako, ila mwanao amekuwa mwanajeshi mkubwa na ndiye aliyefanya kazi nzima ya wewe leo hii kuwa free. Sikuelewi kabisa. Wakati aliyekuja kuniokoa ni Ugwadu na si Musa. Na kuhusu swala la mwanangu kuwa mwanajeshi nalifahamu hilo kwa maana nilikuwa nasikia sifa zake. Abdul aliongea kujiamini huku akiwa anamtazama mwenzake. Ni hadithi ndefu ambayo huwezi ukahadithiwa leo hii na ikaisha. Ila hiyo timu nzima unayoiona nyuma iliokolewa na mwanao na ndio timu iliyofanya kazi ya kuja kuokoa wewe, japo mwanao hakubahatika kumalizia mission. Yuko wapi kwa sasa? Ameenda Dar es Salaam kufanya harakati za kumwokoa mkewe. Nini? Abduli aliuliza kwa mshangao. Ndio ameenda kumkomboa mkewe kwa mkuu wake wa kikosi, huku akitazama nje. Mbona historia kama ina habari njema kidogo? Upande wa Captain Musa, kama unamhitaji mkeo akiwa hai na akiwa salama, basi huna budi kuifanya hii mission na timu yako. Mkuu wake aliongea akiwa amekaa kwenye kiti huku akina Musa wakiwa wamesimama na kumzunguka nusu duara. Siko tayari kutumika tena kwa maslahi yako binafsi. Niko radhi kutumika kwa nchi yangu na kwa maslahi ya wananchi. Kapteni Musa alijibu kwa jeuri kwa kiinama. Jua ya kwamba una kesi ya kujibu, na kama unavyojua mahakama za kijeshi zilivyo. Sasa chagua ni kukamata ni ukabidhiwe kwa wakuu ili ukajibu kesi yako ya kwenda kupambana nchi za watu bila kibali maalum na kudanganya umekufa, au utafanya mission nitakayokuagiza mimi. Na pia usahau mkeo yuko mikononi mwangu. Mkuu wake alizungumza kwa kujiamini na kumsogelea usoni Kapteni Musa aliyekuwa amechafukwa na hasira. Bora nikahukumiwe kwenye mahakama ya kijeshi kuliko kukubali ujinga wako tena. Kapteni Musa alijibu kwa hasira na akawa kama anataka kutoka, lakini akadakwa mkono Radhia, kisha akapewa ishara ya kutulia. Tumekubali kufanya mission yako. Radhia aliongea akiwa anainama kwenye ile meza na kuchukua ile karatasi yake yenye ramani na mchoro wa mission waliotakiwa kuifanya. Lakini Radhia baada ya kuchukua ile karatasi ya kunyanyuka mapema akabaki akitazamana na yule mkuu aliyekuwa akitabasamu akijua amemweza Kapteni Musa. Jiandae kuwekwa uchi. Radhia aliongea kujiamini huku akinyenyuka na kwenda kusimama nyuma ya Kapteni Musa. Mjiandae nyewe kuwekwa uchi. Mkuu aliongea kujiamini akiwatazama kina Kapteni Musa anavyotoka kwenye ile jengo. Sasa ndio umefanya nini? Kapteni Musa alimuuliza Radhia kwa sauti ya kufoka. Tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Radhia aliongea akiwa anamkumbatia Kapteni Musa na kumnongoneza kitu ambacho walikijua wao wawili tu. Baada ya kufanya hiko kitendo akatazamana wote na kuingia ndani ya gari waliokuja nayo. Kisha mkuu akaja nyuma yao na kuingia pia. Kisha wakaondoka ndani ya yale mazingira. Siku iliyofuata timu nzima ya Mzee Adhimu akiwa na Mzee Abduli walitia timu ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini wakiwa waangalifu sana wasiweze kujulikana. Zilionekana gari takriban 5 zikiwa zinaambamba kando kando ya ufukwe na kuelekea kwenye majumba makubwa ya kifahari. Hakuna atakayejua kwamba sisi tushaingia jijini. Mzee Adhimu alizungumza akiwa anamtazama Mzee Abduli. Hakuna lenye mwanzo lisiokuwa na mwisho, na tutaishi maisha haya mpaka lini? Mzee Abduli aliongea akiwa anaonekana bado hajakubaliana na lile swala. Wasiwasi wako uko wapi ndugu yangu? Sina wasiwasi, na ninachoshukuru katika maisha yangu Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa wasiwasi moyoni mwangu. Mzee Abduli aliongea kwa kujiamini akiwa anamtazama Mzee Adhimu usoni kwa kuonesha msisitizo. Ni jambo zuri hilo pia. Kisha wote wakawa kimya na kila mmoja akawa na waza lake na kumtazama mwenzake kwa kuibia ibia. Baada ya ukimya muda mrefu, Mzee Adhimu alimtazama tena Mzee Abduli kisha akatabasamu kidogo. Nadhani ilikuwa siku nzuri sana baada ya muda mrefu kupita. Unaongea kitu gani mpuzi wewe? Mzee Abduli alimuuliza Mzee Adhimu baada ya kuuliza swali ambalo lilimfanya kama kuchukia. Najua ilipita miaka mingi bila mkeo, na nadhani umemkuta akiwa tofauti sana ulivyomwacha. Na isitoshe uzee pia ulishaanza kumnyemelea. Lakini najua ulienjoy kumuona na kuwa na yeye kwa ile siku. Mzee Adhimu aliongea akiwa na tabasamu na kujua amemchokoza makusudi rafiki yake wa zamani. Mzee Abduli hakujibu chochote zaidi ya kubaki akimtazama mwenzake, kisha akaamua kama kumpotezea na kuendelea kutazama bahari iliyokuwa ikipeperusha mawimbi na kuyatoa nje ufukweni, na baadhi mengine yalikuwa yakiishia kupiga miamba iliyokuwa ufukweni na kusababisha kelele zilizokuwa zikifanya bahari iungurume kila muda. Hatimaye zile gari ziliwasili ndani ya mjengo mmoja uliokuwa umefichwa pembeni kabisa na ukiwa katikati ya msitu uliokuwa ukipatikana katika ile fukwe. Mbele ya jumba kubwa la kifahari zile gari zilifunga breki kisha wakashuka waliokuwa wamo ndani ya ule msafara. Nadhani wakati sahihi wa sisi kushuka ili tujue nini cha kufanya, Mzee Adhimu alimweleza mwenzake huku akiwa anafungua mlango. Walinzi walitapakaa kila kona ya ule mjengo na silaha zao huku wakiwa wamechafukwa sura zao. Naona na kuamini sababu binafsi wako uliokuwa unafanya kipindi kile, Mzee Abduli Kigonga aliongea akiwa analitazama lile jumba la Mzee Adhimu. Usilijua ni sana usiku wa giza ise. Mzee Adhimu alipomaliza kuongea maneno hayo akaachana na mwenzake kisha akawa anapiga hatua kuelekea kwenye mjengo ulipo. Watu wote waliingia ndani ya ile nyumba kifahari huku Mzee Abduli akimchukua mkewe aliyekuwa amepanda gari ya nyuma yao kisha wakawa wanazungumza pembeni. Ina maana ya maisha ndio ulikuwa unaishi tangu mimi niondoke? Hapana, haya maisha yalianza tu baada ya Musa kusadika ameuawa. Lakini nilikuwa nafuu kuishi maisha haya kuliko ningekubali kuishi vile, kwa maana nilikuwa nishaanza kuindwa tayari na mke wa Musa alitekwa. Mama yake na Captain Musa ama kama Mrs. Abdul aliongea akiwa amemshika mumewe mkono. Ina maana yalipita mengi hapa katikati? Ni mengi sana mume wangu, na alijirudia kama yaliyotokea kwako. Lakini nashukuru Mungu leo wote wawili mmerejea mkiwa wazima. Mrs. Abdul aliongea akiwa anamkumbatia mumewe. Usijali mke wangu, madam nimerudi basi nitaweka haya mambo sawa. Na hapa ndipo patakuwa makazi yetu daima mpaka siku tutakayoiaga dunia. Mzee Abduli alipozungumza hiyo kauli akamwacha mkewe na kutangulia mbele. Mrs. Abduli akawa anamfuata mmewe nyuma huku akiwa anamshangaa kwa ile kauli, kwa maana hakuelewa alikuwa na maana gani. Alishindwa kuuliza kwani alimuona mmewe amebadilika ghafla na ilimbidi amfuate tu nyuma kimya kimya, ila kichwani alishaanza kuhisi kuna kitu kinataka kutokea. Kuna kitu hapa, sio bure. Alisikia Emmanuel akimueleza Franklin aliyekuwa akitembea hatua fupi fupi kuelekea ndani, nyuma wakiwa wanafuatwa na Nemesi. Sio kitu mzee mwenzangu, sema kuna vitu na hivyo vitu vitakavyofumuka basi mjue kuna vita ya tatu ya dunia. Franklin alimjibu Emmanuel na kusimama. Najua wasiwasi wenu uko wapi. Nemes naye akadakia mada wenzake wakisimama katikati yao. Bado sana, ila muda utakapofika nadhani na sisi tutafanya machaguo yaliyo sahihi na tayari tutakuwa tumeshajiandaa. Nemes aliendelea kuzungumza tena akionekana kujiamini zaidi. Emmanuel aliishia kuguna tu kisha akaanza kupiga hatua kwenda ndani na wenzake wakiwa wanamfuata taratibu. Upande wa kina Musa, nahitaji timu yako nzima ulioenda nayo Morocco, kwa maana ilionekana kufanya mambo makubwa sana. Mkuu wa kikosi aliongea akiwa anamtazama Kapteni Musa. Nadhani ndo hii hapa. Kapteni Musa alijibu akiwa anajiamini, lakini jamaa akacheka na kuchukua baadhi ya picha na kuzitupa juu ya meza. Na wataka hawa watu. Mkuu wa kikosi aliongea kwa jazba akionyesha msisitizo. Kapteni Musa alipotazama kwa umakini zile picha aligundua ya kwamba kuna picha ya Emmanuel, Ibrahim, Franklin na Nemes. Hao watu sio timu yangu, bali ni timu ya Mzee Adhimu. Kapteni Musa alijibu akiwa anasukuma zile picha na kuzirudisha kwa mkuu wa kikosi. Unasemaje wewe? Mkuu wa kikosi aliuliza kwa mshangao baada ya kusikia jina la Mzee Adhimu. Kwa maana yeye anajua alishakufa zamani na yeye ndiye aliyefanyaga njama za kumuua. Mzee Adhimu ile ndio timu yake. Kapteni Musa alirudia kwa msisitizo huku akiwa anamtolea macho mkuu wa kikosi. Na wahitaji hawa watu na sijui wewe utafanya nini. Na yote hayo utayafanya kwa sababu ya uhai wa mkeo. Mkuu wa kikosi aliongea akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Unaenda nje ya makubaliano yetu. Hatukubaliana masuala ya kuwaleta hawa watu. Tulia Kapteni Musa. Hilo swala mimi nitalimaliza na nipeni siku moja. Radhia aliongea akiwa anamkonyeza Kapteni Musa na wenzake. Unataka kufanya nini wewe? Kapteni Musa alimuuliza Radhia akiwa na mshangao huku akiwa wanatoka nje kwenye ile jumba la mkuu wa kikosi. Kila kitu kitakuwa sawa na najua mimi ninachokifanya. Huu moto tunatakiwa tuuchochee taratibu ili utakapoanza kupamba moto basi usiache takataka yoyote. Radhia aliongea na kuwataka wenzake waingie ndani ya gari huku yeye akiwa anachezea simu yake. Joshua alikamata usukani wa gari na kuondoka maeneo yale huku Radhia akiweka simu yake sikioni. Hello. Radhia alianza kuzungumza mara baada ya mtu aliyekuwa anampigia simu kupokea.
Yes, Radhia uko wapi? Ilisikika sauti ya Franklin. Nipo da na niko salama, ila nahitaji msaada wako. Na sisi tuishakuja da, lakini kuna mambo kama sielewi hivi. Achana kwanza nayo mambo. Nahitaji kuonana na wewe na kuna kazi tunatakiwa kuifanya. Radhia aliongea akiwa anamtazama Kapteni Musa usoni. Okay, wapi sasa? Usijali, nitakutumia SMS. Radhia alipomaliza kukata mawasiliano na kutulia huku akishusha pumzi. Nani huyo? Kapteni Musa aliuliza akiwa amemgeukia Radhia. Franklin. Anasemaje? Wako da. Jambo zuri, lakini pia ni baya. Kapteni Musa aliongea akiwa anatazama pembeni. Mwelekezi aje kwangu tulipofikia. Kapteni Musa alimpa maelekezo Radhia huku akiwa bado anatazama pembeni. Sawa. Radhia alijibu akiwa anamtazama Kapteni Musa kisha akainamia simu yake na kuanza kuandika ujumbe mfupi kwenda kwa Franklin. Sawa, nitakuja hapo. Ujumbe mfupi kutoka kwa Franklin uliingia ndani ya simu ya Radhia. Amekubali. Radhia alimpa taarifa Kapteni Musa. Vizuri. Kapteni Musa alijibu akiwa bado anatazama nje. Kazi iko mezani na tunahitaji msaada wako sambamba na wale wengine. Radhia aliongea akiwa anasimama mbele ya Franklin na kina Kapteni Musa wakiwa nyuma yake wakifuatilia maongezi yao. Lakini itakuwa ni kama tunatengeneza matabaka. Usijali kuhusu hilo Franklin. Radhia aliongea kujiamini na kumkazia macho. Sasa unadhani wale watu watanielewa mimi? Jiamini na ukubali uwezo wako ulionao. Sawa, nimekuelewa. Na kwa nini tukubali kufanya huo upuuzi? Franklin aliuliza akiwa anatazama pembeni na kujishika kichwa. Kwa Radhia alijikuta akisita. Kwa ajili ya mke wangu ambaye alikuwa yuko radhi kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya watu wetu. Kapteni Musa aliamua kudakia na kusimama pembeni ya Radhia huku macho yake usoni mwa Franklin. Lakini hiki kitu kwa nini kisifanyike chini ya Mzee Adhimu? Franklin aliuliza. Huwezi kufanya kazi mpaka uwe chini ya Mzee Adhimu? Kabla yake ulikuwa unaishije nchini Sudan? Radhia alimuuliza maswali mkupuo Franklin. Haitokuwa rahisi kama mnavyofikiria. Ondoa hofu na ufanye kitu ili taarifa iwafikie watu wote tunaowahitaji. Nemes, Ibrahim, Emmanuel tunawahitaji sana. Radhia alimalizia kwa kimshika kifuani na kumpa ishara ya kwamba ajiamini anaweza. Okay, nitajaribu. Franklin alijibu akiwa anamtazama Captain Musa usoni na kumpa ishara ya kwamba atajaribu kwa uwezo wake na kutegemea. Captain Musa aliongea akiwa anamshika begani Franklin. Baada ya kuzungumza ya kwao, Radhia akawa anamsindikiza Franklin na wakiwa wanazungumza ya kwao, na Franklin akiwa ameshika simu ya Radhia akiwa anatazama baadhi ya vitu. Hiki ndicho nachotakiwa kukifanya, Radhia alizungumza akiwa amesimama mbele ya Franklin. Umewezaje kuipata hii video? Na imekuwaje rahisi kiasi hiki? Franklin alimuuliza Radhia akiwa anashangaa ile video iliyokuwa inaonekana kwenye simu ya Radhia. Radhia alishika mkufu wake na kuchukua simu yake toka kwa Franklin na macho yake yakiwa usoni mwake. Naona umeanza kuwa mtu hatari. Franklin aliongea akiwa anatoka nje na kuachana na Radhia. Mambo yalianza kuwa mambo, maana watu walikuwa wameshajiandaa tayari kwenda kwenye mission. Kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini walionekana kama kuna watu wanawasubiria. Mbona hao watu wako hawaonekani? Mkuu wa kikosi aliuliza akiwa anatazama saa yake mkononi. Kapteni Musa hakujibu zaidi ya kumtazama Radhia aliyekuwa ametulia, haamini kwa kinachoendelea. Sihitaji janja wako. Ninachohitaji ni kazi yangu ifanyike vile ninavyotaka. Na bila hao watu sitoruhusu kazi yangu ifanyike na mke wako atakuwa halali yangu. Mbwa wewe, unahitaji kazi yako ifanyike au unahitaji hao watu? Kapteni Musa aliuliza kwa hasira huku akimkunja kifuani mkuu wake wa kikosi kwa maana alichoka kumvumilia. Kapteni Sauda alimwahi na kumtuliza kapteni wake. Jamani, wameshafika, tujiandae kuondoka. Alisikika Radhia aliyewaeleza wenzake baada ya kuwaona kina Franklin wakiwa wanawasili kikazi zaidi. Je, ni misheni gani wanayoenda kuifanya? Na nini ambacho Radhia amepanga kumfanyia huyu mkuu wa kikosi cha Captain Musa? Mimi sina majibu. Lakini usikose kuungana nami katika sehemu ya 11 Season 2 Giza Ndani ya Msitu. Mimi ni Director Owen na hapa ni Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 11.